Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nikukaribishe katika JAHARA kwa siku hii ya leo, mahali ambapo unapata kusikia mijadala mbalimbali, mada tofauti tofauti, tukiwa na watu tofauti tofauti, ili tu kuelimishana, lakini pia kujuzana mambo mbalimbali ndani ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na katika JAHARA kwa siku ya leo utakuwa nami Eda Chikawa, lakini siko peke yangu kama jinsi ambavyo unaona. Tunasema tunakuwa na mada na mijadala tofauti tofauti, tukikuletea mambo mazuri kabisa. Na kwa siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na mtu muhimu sana. Mimi nilikuwa natamani sana siku moja nije niongee naye. Anaitwa Mr. Peter Asenga, au anaweza ukipita kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kwa jina la Mr. Focus. Na leo tutakwenda kuzungumzia swala zima la vijana na ujasiriamali wa kidigitali. Kwa sababu kumekuwa na mijadala tofauti na mingi sana kuhusiana na ukosefu wa ajira bara la Afrika, lakini pia hata duniani kwa ujumla. Kutokana na ripoti iliyowahi kufanyika mwaka 2020, waliweza kutoa majibu kwamba zaidi ya watu bilioni 1 na nukta huko hawana ajira, na hawa ni kundi la vijana. Mijadala mbalimbali, wengi wameenda mbali zaidi. Sasa hivi watu wanaharibikiwa kisaikolojia kutokana na ukosefu wa ajira, lakini tunaweza tukafikia huko kweli? Mimi nikukaribishe tu, jina langu ni Eda Chikawa mpaka pale itakapofika tamati. Mr. Focus, bwana, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Naam. Ah, nashukuru sana, nimefurahi.
Tuanzie hapo, kwa nini umejiita Mr. Focus?
Ah, okay. Mr. Focus au tuseme focus kwanza. Focus maana yake kwa Kiswahili ni kutazamia. Mimi ni kijana mdogo ambaye ninatazamia kufika mbali kutokana na harakati ninazozifanya. Kwa hiyo focus, kutokana kwamba ni kutazamia nifike sehemu fulani, ni kama hamasa kwangu ama inspiration kwangu.
Sawa sawa. Nimeipenda hiyo na nimeibeba.
Kabisa.
Sawa, vijana na ujasiriamali wa kidigitali ndio mada ambayo tunaenda nayo kwa siku hii hapa ya leo.
Naam.
Tuanzie hapa kwenye ujasiriamali. Wengi wanaweza kawa na maoni tofauti tofauti au vitu tofauti tofauti kuhusiana na ujasiriamali. Wewe kwa mtazamo wako kama kijana, kama mdau wa vijana ambaye unahusiana na masuala mazima ya vijana na ujasiriamali, ujasiriamali hasa ni kitu gani kabla hatujaenda kwenye huu wa kidigitali?
Tunasema ujasiriamali ni shughuli ambayo mtu anaifanya kuchukua tatizo kulibadilisha kwa fursa. Na kwa mfano tuseme umeona sehemu fulani kuna tatizo kwamba watu wanakosa tuseme fresh water, maji safi. Sasa wewe unatengeneza mashine tuseme, ama unanunua mashine ambayo itakuwa inasafisha maji na kuweza kuuza kwa watu maji safi. Kwa hiyo umeona kwamba kuna tatizo la ukosefu wa maji safi na unaibadilisha tatizo kuwa fursa sasa kuingizia wewe pesa. Nilipita sehemu fulani Kigamboni kule nikaona watu ana mashine yake kubwa sana ambayo inasafisha maji taka na kuwa maji masafi hadi ya kunywa, anauza 100 100. Kwa hiyo kabadilisha tatizo kuwa nini?
Sawa sawa.
Fursa kwake.
Fursa. Lakini pia wengine huwa naona wanasema ujasiriamali ni kuona pale wengine wasipoona.
Na bila shaka
Ehe. Sawa. Kwenye huu wa kidijitali sasa tunaozungumzia ujasiriamali wa kidijitali. Sasa hivi karne ya 21 teknolojia iko hivi.
kabisa
Wengi wanasema teknolojia imekuja kutoa kabisa swala zima la ajira kwa vijana.
kabisa.
Sasa sisi tuzungumzie ujasiriamali wa kidijitali. Hivi wanaweza kawa na dhana hiyo kweli?
Nianze hapo kwamba teknolojia imeenda kupoteza ajira nyingi za watu. Ukiangalia sehemu nyingi sasa hizi katika kampuni zinazotengeneza magari, wanaofanya kazi kule wengi ni marobots na vitu kama hivyo kwenye kampuni za gari tunazozifahamu sisi kubwa. Tunakuja kusema kwamba internet, matumizi ya interneti yamekuwa ni makubwa sana kwa sasa hivi. Sasa hizi sehemu nyingi sana, ukianza hata barani Afrika, hasa ukiangalia Tanzania, sehemu nyingi sasa zimeanza kupata access ya kutumia mtandao.
Ndio.
Sasa unakuta mtu anasema bwana, mimi ngoja niende labda Kariakoo nikachukue mzigo wangu wa labda vilemba vya watoto wa kike ama pochi za watoto wa kike. Sasa mwisho wa siku nasema haya, nina mzigo wangu, ninafanyaje watu waufahamu? Basi natumia labda WhatsApp status huko na share kwenye groups mbalimbali ama Instagram page na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umuhimu wa kutumia mtandao kuweza kupromote biashara zetu umekuwa ni kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tukija mtandao sasa Yaani kama mtandao, wale wanaotumia mtandao kujinufaisha kama fursa.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuwa na, kwa mfano binafsi ninakuwa huwa nina platform yangu ya The Great Diary TV Show ambayo ninakuwa ninaweka clips zangu kule za kuhusiana na masuala ya kucoach watu kuhusu eneo la mahusiano, maisha na changamoto za kimaisha.
Mm.
Sasa mwisho wa siku kupitia hilo labda watu wanakuwa wananitafuta kwa ajili ya kuhitaji kuweka appointment kwa ajili ya kuweza kuwapa counseling.
Mm. Mm. Sawa.
So wanakuwa wananilipa kutokana na appointment.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni fursa kwangu kabisa.
Unatengeneza pesa. Sawa, vijana watakuwa wanasikia hayo kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi mambo ni mengi kweli kweli. Unaweza ukafanya vitu vingi sana sana, lakini pia hata wanasema zile kutengeneza application tofauti tofauti. Kuna application moja ya kazi.
Mm.
Mtu wa vijana wamekusanyika, wamekaa pamoja, wakawa wanafanya kazi tofauti tofauti. Wengine ni wanatengeneza magari.
Mm.
Kwa hiyo mtu akitaka gari yake itengenezwe, anaingia kwenye application, anaomba mtu, mtu anakuja mpaka eneo lake alipo, mambo yanaenda.
Ana.
Ni masuala mazima ya teknolojia hayo.
Yes.
Vijana na ujasiriamali wa kidijitali ndio mambo ambayo yanakwenda sasa hivi. Tuangazie mwamko wa vijana wa kileo karne hii ya 21 katika ujasiriamali. Wengi wanatoka vyuoni sasa hivi na wamekuwa huko wanalalamika hamna ajira, lakini wengine wapo huko huko mitaani.
Mm.
Mwamko wao, nyinyi ambao mnadili na vijana na tayari una platform yako ya vijana, unazungumza na vijana, tuangalie mwamko sasa wa hawa vijana wa kileo katika kujikita kwenye huu ujasiriamali ambao tunaozungumzia.
Niseme tu kwamba vijana wengi wanakosa kitu kinaitwa uthubutu. Vijana wanatamani kufanya vitu, sawa.
Mm.
Wengi wananitafuta, bwana kaka. Kuna mtu mmoja alinitafuta akaniambia, kaka, mimi bwana na 400,000, hebu nishauri nifanye biashara gani?
Mm.
Lakini nikamwambia hivi, wewe unahisi ni biashara gani ambayo unaipenda, ambao umetazamia toka muda mrefu kuifanya?
Mm. Mm.
Akaniambia, mimi marafiki zangu naona wanauza pochi za kike, wanachukua mzigo Kariakoo wanauza chuo.
Mm.
Nikamwambia, ni biashara ambayo unaipenda toka zamani au kwa sababu marafiki zako wanafanya?
Mhm.
Ah, mimi ndo sijui chochote, ndio maana nimekuuliza au nimekuomba ushauri.
Mm.
Mpaka hapo nakuja kugundua kwamba wengi wanafanya biashara kwa mihemko, lakini pia kuiga na kukosa uthubutu wa kuangalia kwamba sasa ngoja nichangamshe akili yangu nije na kitu changu mwenyewe.
Mihemko. Mhm. Mhm. Mm. Lakini kwenye kuiga hapo si kuiga kufanya biashara.
Ni kitu kizuri. Tunakuja sasa, tuna kitu kinaitwa ubunifu.
Eh. Mhm.
Kila mtu atauza pochi, si ndio?
Mm.
Kila mtu anataka kuchukua mzigo wa jumla Kariakoo, labda tuseme kuuza pochi za kike, kuuza nguo au kuuza kitu fulani. Tunakuja ni namna gani unaifanya biashara yako. Ubunifu, hatuangalie tu ile bidhaa iwe na utofauti fulani, si ndio? Ama uniqueness, si ndio? Ama huduma unaoitoa iwe na utofauti fulani na wengine, lakini tunaangalia namna hata unavyoifanya, yaani namna ambavyo wewe unaongea na wateja wako, namna ambavyo unaweka mipango ya kibiashara, namna ambavyo unaweka malengo, namna ambavyo unatengeneza channels tofauti tofauti kuhakikisha unatafuta wateja na kumaintain ile soko lako kwa ujumla.
Utofauti. Mm. Mm. Na hivi ni vitu ambavyo havifundishwi,
Ni wewe sasa, tunasema wengine ni talent,
yani havifundishwi kwenye ule ni kipaji.
ni kipaji.
Lakini kuna sasa hivi wanaita kitu ujuzi laini.
Na
Ujuzi laini ndio masuala hayo kwamba ushawishi na watu mnahusika na vijana ndio kazi kubwa sana.
tunatakiwa tu, of course tunakuwa na wataalamu tofauti tofauti ambao wanaelezea vijana kuhusu eneo la namna ya kuwa mbunifu katika ujasiriamali kwa ujumla.
Eh.
Yaani siku zote ujasiriamali, ukitaka kuwin soko, ukitaka kuweza kuteka soko, kuwa mbunifu. Yaani kwa namna tu, kwa mfano wanaofanya hicho kitu ni wengi au wanao ambao wamewekeza katika biashara hiyo ni wengi, lakini ubunifu wako katika ufanyaji wako wa biashara na kuongea na wateja, kile ndio ambacho kitafanya utanue soko lako na kuweza kuwa ni mtu tofauti na wengine.
Mm-hmm.
Ubunifu ndio kitu kikubwa sana ambacho vijana wengi wanakosa, na uthubutu
Wanakosa. Kwa hiyo tukiangalia kwenye mwamko wa vijana wa kileo wa sasa hivi karne ya 21 uko chini.
na uko chini sana, kwa sababu unakuta hata kama huyo labda ana mtaji kama huo, si ndio?
Mm.
Lakini anaona kwamba mimi naogopa hatari za kibiashara ama business risk. Pia vijana wengi wanapenda sana kwamba anapoanzisha biashara aanze kuona matokeo chanya hapo hapo. Hajui kwamba kuna kitu kinaitwa hatari za kibiashara ama business risk. Sawa? Sababu mwisho wa siku ni kwamba Hatari za kibiashara unabidi uweze kujua kwamba utakutana nazo, lakini wengi wanataka wakianza waanze kupata faida kubwa, waanze kubadilisha maisha yao hapo hapo, just wanapenda.
Mm. Mm.
Alafu wengine wanapenda kufanya biashara wakiwa wamerelax.
Mm.
Sasa hiyo ni kitu ambacho kinawafanya washindwe kuendelea.
Sawa, lakini hapo pa kwenye kutumia mitandao ya kijamii kwa mfano kama hizi Instagram, unasema kwamba unaweza wakafanya vitu vikaenda mbali zaidi, lakini hii mitandao ya kijamii kwa hao vijana kwenye masuala mazima ya ujasiriamali huu tunaozungumzia, hauna ile hasara kwamba wanaweza wakawa wanaona zaidi, tayari Mr.
Mm. Mm.
Focus yuko kwenye Instagram ameposti mtu mkubwa, mtu mkubwa, alafu yeye akawa anaposti biashara yake tu, anauza kuku labda wa mayai, kuku wa nyama, akaona kama haya mambo huku mimi naona kama mbona siwezani.
Na. Mm. Ehe.
Eh,
Ah, ndio issue ipo hivyo.
eh, eh,
Tunapenda kulinganisha vitu.
mm,
Sasa unasema ndio maana tunakuja pale pale kwamba wanaofanya hicho kitu ni wengi, si ndio?
wengi.
Eh?
Mm.
Lakini wewe uthubutu wako kufanya, lakini kuwa mbunifu.
Mm.
Vitu hivyo viwili vitakufanya uweze kushinda soko na kufanya kitu ambacho kitakuwa kunakuletea matokeo chanya.
Sawa sawa, ni ujasiriamali pamoja na vijana, na huu ujasiriamali ni wa kidijitali. Anasema ubunifu ndo kitu ambacho kitakufanya wewe uonekane wa tofauti sana kwenye soko. Ndo maneno ya Mr. Focus huyo. Mr. Focus ukipita kwenye mitandao yake ya kijamii bwana, lazima ukutane na vitu vya tofauti. Kama hauna moyo ule wenyewe unaweza ukasema, "Ah, mimi kijana nafanya nini kwenye ulimwengu? Sina kitu ambacho nakifanya." Lakini umemsikia anakwambia tofauti, jiweke tofauti. Ukiwa tu tofauti, mambo yanaenda sawa kabisa. Sasa tuje kwenye tayari umeweza kuzungumzia, maanake hapa nilikuwa nataka tuende kwenye mifano halisi, watu ambao wamefanikiwa, vijana tunaowafahamu wengi wamefanikiwa katika ujasiriamali, kuna wale ambao wamefanya lakini hawajafanikiwa.
Mm.
Tatizo kubwa tukiachana na hivi ambavyo watu wengi wanasema ubunifu haupo, hapa gap liko wapi? Watu ambao wamefanikiwa na ambao hawajafanikiwa, hao ambao wamefanikiwa, siri nzito iko wapi kwenye ujasiriamali, na hao ambao hawajafanikiwa, tatizo kubwa kabisa kubwa, watu hawafanikiwi.
Naam. Wanajiweza, huwa wanaamini kwamba baba atafanya kitu huko mbele ya safari, baba atanitengenezea maisha, sawa. Lakini mwisho wa siku wachache wanaojitambua wanajiweza, ataomba mtaji kwa baba yake, ataomba mtaji kwa mama yake, nataka kufanya kitu, nataka nifanye kitu baba, na mimi na hela kama kidogo nimekaweka, nifanye biashara, nichangamke. Eh? Sasa mwisho wa siku ndio hivyo, na wazazi wameridhika.
Mm.
Yaani wazazi nao pia ni sijui kuna yaani tatizo ndio maana sema linaanza kwenye familia.
Lilianza mbali.
Wazazi sio watu wa kuhamasisha watoto kufanya vitu, na wao wanaridhika tu, wanaona mtoto yuko nyumbani yaani nao wameridhika.
Mm.
Sasa mwisho wa siku hiyo ni tatizo.
Mm. Sawa, unaweza ukanunua simu kubwa pia gharama ukatazwi kwa sababu pesa ni ya kwako, lakini unaweza unaitumiaje simu hiyo hapo kufanya vitu vya msingi
Swali zuri
kama ambavyo tunazungumza masuala mazima ya ujasiriamali wa kidijitali. Sasa hivi dunia inaenda mbali. Una simu yako kubwa nzuri ya milioni 3, milioni 4, ni sawa umenunua kwa pesa yako, lakini hiyo simu unaweza ukafanyia kitu kikubwa sana.
sana.
Sawa. Twende sasa kwenye swali letu la msingi tu muhimu, tuanze kuangalia kwenye hiki kitu cha umuhimu moja kwa moja kwa ulimwengu wa leo au karne hii ya 21 ya ujasiriamali wa kidijitali.
Mm. Okay. Katika ulimwengu wa kidijitali kwa sasa hivi, kwanza kufanya ujasiriamali katika engo hiyo inakufanya ukutane na wateja wengi sana. Unajua sasa hivi kila mtu anatumia internet.
Mpaka vijijini huko.
Wengi naona na Instagram, wana Instagram ya accounts wengi sana. Kwa hiyo ndio maana wengi pia unakuta wana pay zile ads, wana pay promoted ads Instagram kwa ajili ya labda kama amepost mzigo wake, anapost ana Instagram page yake ya biashara, analipia Instagram ads ili posti zake ziweze kutambaa, watu waweze kuona zaidi. Kwa hiyo unakuta kama posti zake zikisambaa watu wakaona, mwisho wa siku inafanya wa place orders nyingi sana. Kwa hiyo tunasema tumeona umuhimu wa kufanya ujasiriamali kwamba unakutana na watu tofauti tofauti wengi, hasa katika eneo la digitali. Lakini pia ujasiriamali imeweza kutatua changamoto nyingi sana katika jamii leo hii, nyingi sana, yaani nyingi. Tukizungumzia ni kwamba mifano ipo mingi sana. Hata eneo la chakula, si ndio? Unaona kabisa hii barabara hii, na kuna barabara nyingine unakuta yani Mpaka uje kupata mgahawa kidogo unakuwa ni shida.
Kazi.
Lakini ukuta hii barabara ni watu ambao wanapita, magari daladala zinapita, vitu sehemu nyingi. Unaona kwamba hapa kuna fursa ya biashara, nikika mgahawa wangu hapa, hawa abiria wakishuka kituo cha mbele wanaweza kaja kula kwangu hapa, si ndio? Kwa hiyo unaona sasa watu wanachangamka, wanajenga migahawa mingi, si ndio? Vifaa vya ujenzi, wajenzi ni wachache, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama wajenzi ni wachache, mkiwa wengi, shida nini inatokuja kutokea? Kama wateja ni wachache alafu wauzaji ni wengi, shida inakuja kutokea hapo, si ndio? Kutakuwa kuna competition.
Mm.
Lakini kama wateja ni wengi alafu wahudumu ni wachache, maanake ni fursa kwenu.
Wahudumu ni wachache.
Ndio maana ukienda sehemu nyingi Dar es Salaam, si ndio? Chakula kipo juu sana kwenye migahawa mingi na watu wanakula.
Mm. Kama kawaida.
Mimi bado naendelea kusisitiza ni fursa kubwa sana kwa vijana, wajaribu kuiangalia hii kitu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja kwamba changamoto nyingi zimeweza kuwa solved sasa, zimetatulika.
Mm. Zimetatulika.
Yeah. Kwa hiyo tukiangalia pia vijana wamepata kujihusisha na shughuli za kijasiriamali. Vijana sasa wamepata kuonekana.
Mm.
Wamepata kuonekana kwa sababu mwisho wa siku unapofanya shughuli za kijasiriamali unakutana na tofauti tofauti ambao wanaona uwezo wako, si ndio?
Mm.
Wanaona uthubutu wako. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta ukafanya kazi na mtu ambaye akawa ni wa muhimu sana kwako, akakuinua.
Sawa.
Vijana wameonekana sasa.
Sawa, hebu tuende kwenye changamoto. Hebu tuelezee kidogo kwenye changamoto za ujasiriamali kabla hatujaenda mwishoni, kwa sababu tunaelekea mwishoni mwishoni hapo.
Naam.
Mambo mazuri ndio yanaelekea kuishia sasa. Hatuwezi kumwambia mtu aingie kwenye ujasiriamali bila kumwambia unapoingia bwana, kuna moja mbili tatu, kuwa nayo makini.
Naam. Nadhani changamoto kubwa ni kukosa mtaji wa kutosha.
Mm.
Yaani vijana wengi ambao wana hali za kawaida ndio ambao kiuhalisia wanapenda kufanya biashara, lakini wanakosa mtaji.
Mm.
Sawa? Japo tu niwaambie jambo moja katika kufanya biashara, sawa, huwa tunaanza zero to hero. Huwezi ukaanza kufanya kitu kwa mtaji mkubwa, sawa, lakini hata huo mtaji mdogo watu hawana, ila wana hali za kibiashara.
Mm.
Leo ukiangalia kuna mifuko ya nanili mifuko ya kuwezesha vijana, si ndio, kufanya shughuli za kijasiriamali katika halmashauri zetu.
Mm. Mm.
Wanaweza kaomba ile pia kama ukasaidia.
Mm. Ndio hapo nilikuwa nakwenda kwenye mchango wa serikali. Mm.
Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku mtaji ni kitu kikubwa, naweza nikasema ni tatizo kubwa
Mm. Kama hivi tayari serikali kwenye halmashauri wanatoa mikopo hii kwa vijana, kisingizio sasa hapa hamna
kwa vijana, kwa vile vikundi ambavyo kisingizio nadhani hamna. Nadhani kama ni namna tu ya watu kuchangamkia hizo fursa. Ndio maana hata sometime naona serikali inasema mbona vijana hawachangamki kwenda kuchukua hili, lakini ndio hivyo, shida ndio vijana wengi saizi wanapenda sana kuchati chat
kuchukua mikopo, waoga. Eh. Sawa. Unaweza ukachati lakini ukafanya mambo yako kwenye huko huko kuchati.
kuchati chati sana mitandaoni, kuperuzi mitandaoni, TikTok, Instagram, kwa fanya vitu ambavyo havina maana, lakini wanabidi watumie mitandao hiyo kutafuta fursa.
Eh, eh, eh. Sawa. Neno tu kwa vijana hawa ambao tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya ujasiriamali wa kidijitali. Hebu wape neno moja au maneno mawili matatu ambayo hawatayasahau pale ambapo watakumbuka tu kwamba kwenye ujasiriamali na sisi vijana kuna mtu aliwahi kusema neno.
Naomba mthubutu kufanya vitu. Uthubutu ni kitu cha muhimu sana. Kama unahisi una hali ya kufanya biashara na uwezo unao, na hata kama huna uwezo, tuseme huna mtaji, lakini kuna fursa za kupata mtaji, hebu thubutu kufanya. Usiendeshwe na maneno ya watu kwamba watu watanionaje, watu mbona wananiambia mimi siwezi, umri wangu bado mdogo. Hebu fanya kwa uwezo wako. Lakini kitu cha msingi, usiishie kutaka kufanya tu, kuwa mbunifu, kaa chini, usipaparike, si ndio? Kwamba hivi nataka niende nikateke soko, si ndio? La wadada wanaopenda pochi nzuri, si ndio? Labda hapa chuo ama hapa mtaani, hivi hapa nitumie namna gani, si ndio?
Mm.
Uweze kuvutiwa na pochi zangu.
Sawa, ubunifu huo.
Wewe mwenyewe sasa unaweza kuwa wewe mwenyewe unaweza kuwa na ubunifu wa wewe mwenyewe kwamba ni namna unavyo nanili wateja wako, si ndio? Unavyowasiliana na wateja wako, wewe jamani, hey habari. Yaani mwisho wa siku kwa namna ambayo unamtreat mteja, akiondoka atamwambia mwingine sehemu fulani nenda kachukue.
Sawa, alikuwa ni Peter Asenga ambaye tulikuwa naye mwanzo wa JAHARA mpaka sasa hivi tunafikia tamati. Hatuna la ziada, na mimi utakuwa umefaidika sana na haya ambayo umeweza kuyasikia au kuyatazama kutoka kwa huyu Mr. Focus. Ukipita katika mitandao yake ya kijamii utaweza kuona mambo mengi ambayo anayafanya. Hebu thubutu alafu kuwa mbunifu, uone kama utakuwa kwenye miongoni mwa wale watu ambao wanasema mimi ni mkosefu wa ajira, niko mtaani. Jina langu ni Eda Chikawa. Amini kusiti uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa Mlimani TV.